Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Wazungu wanasema vision, maana yake ni maono. Maono yako ni yapi kwenye kazi zako?
Kikubwa ni kuwa na imani.
Maono yako ni yapi kwenye biashara yako?
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Maono yako ni yapi kwenye huduma yako? Maono yako ni yapi kwenye ndoto yako?
Kikubwa ni kuwa na imani.
Maono yako ni yapi? Nini unachokiwaza mbele za Bwana? Umekaa hapo sokoni, unataka nini Mungu akufanyie?
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Unataka Mungu na Mungu akutendee nini? Ndio maana nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, uwe na maono yenye baraka, uwe na maono yenye nguvu, uwe na maono yenye utisho, uwe na maono ambayo Mungu anakupa.
Kikubwa ni kuwa na imani. Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection. Kikubwa ni kuwa na imani.
Usiwe na maono ya uzinzi, usiwe na maono ya ulevi, usiwe na maono ya kuchukua wake za watu, usiwe na maono ya kutembea na kondomu na 40 mpaka 30 kwenye mfuko, usiwe na maono ya kubeba watoto wake za watoto wenzako, usiwe na maono ya kuharibu wanafunzi wa shule.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection. Kikubwa ni kuwa na imani. Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection. Kikubwa ni kuwa na imani.
Uwe na maono ya biashara, maana talenti yako ni biashara, talenti yako ni nguvu ya Mungu ingia kwenye maisha yako.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection. Kikubwa ni kuwa na imani.
Ukimtumikia Bwana katika roho na kweli, naye Mungu anafanya jambo.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Uwe na vision. Nisaidie kusema amina, haleluya.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Sema amina. Uwe na vision.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Vision yako ni ipi? Maono yako ni yapi?
Kikubwa ni kuwa na imani.
Tegemea Bwana, naye Mungu aliye juu, yeye tunayemtumikia, yeye aliyetupa neema na uzima.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Ndiyo maana nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, uwe na maono yenye nguvu.
Kikubwa ni kuwa na imani. Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Angalia wamama hawa wanafanya biashara na maono yao. Angalia brother zangu wanauza nguo wana maono yao.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Hapa kila mmoja amezaliwa na mwanamke.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Hata Yesu mwenyewe amezaliwa na mwanamke. Musa amezaliwa na mwanamke. Mimi nimezaliwa na mwanamke.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Baba, hakuna mtu ambaye atazaliwa na mwanamke hapa.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Wao hata na wanyama wenyewe wanazaa, wanyama wanazaa, wanyama wanafanya mambo yao mpaka wanazaa.
Kikubwa ni kuwa na imani. Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Na sisi baba zetu walifanya mambo mpaka tukazaliwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajazaliwa na mwanamke hapa.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Kila mmoja amezaliwa na mwanamke, kila mmoja amezaliwa na mwanamke.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Mtumishi wa Mungu, nimeingia mtandaoni, nimeona taharuki watu sasa hivi.
Kikubwa ni kuwa na imani. Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Ukienda Tunduma ni hatari, ukienda Dodoma ni hatari, ukienda Mbeya na Dar es Salaam nimesikia sikia na nimeona mtandaoni wanasema watu wanaibia nyeti zao, watu wanaibia nyeti.
Kikubwa ni kuwa na imani. Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection. Kikubwa ni kuwa na imani.
Sasa hivi habari ya mjini, ukimshika mtu bega hivi anasema unaniibia nyeti yangu.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Sasa wacha ni mpaka sasa hivi na maduka, kwenye maduka wamepandisha bei kuuza pini.
Kikubwa ni kuwa na imani. Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Pini inauzwa shilingi 50, sasa hivi pini itauzwa 500 kwa sababu ya uoga wenu.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Watu wanasema wanaibua nyeti zao.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Wacha nikwambie mtumishi wa Bwana, tuliokoka hatuogopi jambo lolote.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Tuliokoka tumevaa sura ya Bwana, tumevaa neema ya Bwana, tumevaa nguvu ya Bwana.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Sinisaidie kusema amina, haleluya.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Sema ya ya ya, sema ya ya ya.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Ivae sura ya Bwana, vaa utakatifu wa Bwana.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Brother, usiogope kuibua nyeti mwanangu.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Vaa sura ya Bwana, vaa ujasiri wa Bwana, tembea na Bwana, fanya biashara kwa amani.
Kikubwa ni kuwa na imani.
Na mimi nataka nikwambie hivi, hakuna mtu atakayeinua nyeti yake hapa.
Mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu kitatimia tu, hata bila connection.
Nimesema kama nabii wa Bwana Mungu aliyenituma, wewe usiogope.
Kikubwa ni kuwa na imani.